Halo,
Brother Magogo, unanipata vizuri eh?
nakusikia vizuri Kashonde.
Sasa nahitaji kidogo nipate uchambuzi wako kama mtaalamu wa masuala ya siasa, kinachoendelea sasa hivi katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Ni kweli kuna mpasuko wa aina yoyote ama huenda tu ni kwa sababu ya vuguvugu la uchaguzi hili ambalo tunaliona sasa hivi?
Nafikiri Kashonde, haya yote mawili yanaweza kuwa sahihi kwa sababu moja kwamba wako baadhi ya wanachama na viongozi wa Chadema wanahama wanakwenda CCM. Kwa mfano hili swala la mchungaji Peter Msigwa. Kwa mchungaji Peter Msigwa alikuwa mbunge kwa kupitia Chadema kwa vipindi viwili tofauti, akaishinda CCM. Kwa kitendo cha yeye kutoka Chadema kwenda CCM, hiyo linaonyesha taswira hiyo. Lakini pia huyu makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu amezungumza kwamba mtoto wa Mheshimiwa Rais amemfuata nyumbani kwake akimzungumza baadhi ya mambo. Kwa hiyo inaonekana kweli Chadema kuna msuguano, lakini nakuja kwenye maelezo yangu ya awali kwamba pia ni harakati za uchaguzi kuelekea 2025. Chadema ndio chama cha upinzani kikubwa nchini Tanzania na ndicho chama ambacho kimefanya vizuri tangu mwaka 1995 baada ya NCCR kupotea na baada ya CUF kupotea, Chadema bado iko imara. Kwa hiyo kuna mambo yote mawili, kuna mchafuko kuelekea uchaguzi, lakini pia mpasuko ndani ya Chadema. Kashonde,
Na unafikiria kwamba kama ikitokea mpasuko huo ukawa ni wa kweli, jambo hili linaweza likaleta taswira gani katika siasa za Tanzania?
kwanza uimara wa chama kikuu cha upinzani ndio uimara wa CCM. CCM inafanya kazi kuangalia vyama vya upinzani vina nguvu kiasi gani. Mkiwa na chama pinzani kina nguvu, shughuli za serikali za chama tawala zitafanyika, ilani itatekelezwa vizuri. Lakini chama cha upinzani kikiwa dhaifu, chama tawala hakiwezi kutekeleza ilani vizuri. Kwa hiyo uimara wa Chadema ndio uimara wa CCM na ndio mafanikio ya Mtanzania. Wakubwa wanapopigana, sisi huku tunaokota okota hata nzige na nini tutaokota, lakini kama wale wasipo wakiwa ikabaki CCM yenyewe inafanya kama ilivyo, hilo litakuwa shida. Kwa hiyo Chadema kitakapokuwa imara lakini Chadema kama kitadhoofika itakuwa shida. Lakini pia jambo ambalo lingine ambalo lipo katika hili Kashonde ni kwamba 2025 kuna mazungumzo kwamba inawezekana, kuna madai kwamba watu wanasema kwamba pengine kuna baadhi ya watu wa CCM watagombea kupitia Chadema, ikiwamo mchungaji Gwajima, Dr. Gwajima, kwamba Josephat Gwajima anaweza akagombea upinzani kwa sababu CCM wameshasema kwamba fomu moja mgombea mmoja. Kama ni hivyo, je, Josephat Gwajima atagombea kupitia CCM? CCM milango imeshafungwa. Kwa hiyo kuna uwezekano watu wanasema kwamba inawezekana mchungaji Gwajima akagombea kupitia Chadema. Sasa swali linakujaje, kama mchungaji Gwajima atagombea kupitia Chadema, vipi msimamo wa vipi Tundu Lissu? Tundu Lissu amekuwa akigombea urais tangu mwaka ule wakati ule wa na Magufuli 2020. 2025 pia tunatarajia yeye akawa mgombea wa Chadema. Iweje sasa kama atakuja kuwa huyu mchungaji Josephat Gwajima? Kwa hilo ni swali ambalo watu wanazungumza. Na jambo zuri ambalo mimi naliona mwaka 2025 ni moja, kwamba miaka ya nyuma watu walikuwa hawasemi, lakini mwaka huu wa 2020 kuelekea 2025 watu wanaongea na wanatoa majibu. Kwa kama CCM itamnyima mchungaji Gwajima, basi mchungaji Gwajima aende Chadema. Kwa wananchi wenyewe watu wanazungumza kwenye mabasi. Mimi nilikuwa nasafiri juzi kutoka Tanga na kuja Mwanza, njiani kwenye basi watu wanaongea hilo kwamba kama CCM wakimnyima Gwajima, Gwajima aende Chadema. Kwa watu wanatengeneza wanatengeneza jambo na wanatafutia suluhu na linakwenda vizuri. Sasa hilo pia ni changamoto kwa CCM. CCM lazima ijikae, jitafakari kweli, kama watu wanasema hivi na wanatoa majibu, je, CCM itakuwa salama kwa 2025? Kwa hilo ni swali Kashonde, lakini pia ni swali kwa wasikilizaji wako na ni swali kwa kila Mtanzania, ni swali kwa Chama cha Mapinduzi, ni swali kwa Chadema, lakini ni swali langu mimi na wewe Kashonde.
Nikikukabidhi moyo wangu hivi utanitesa mie, naogopa nikikukabidhi moyo wangu naofia utanitesa mie. We mtoto wa mjini umezoea bata, mimi sina hizo, nimekuzwa kwenye dini, sije kupa moyo kanizadi ya pigo, nikikukabidhi moyo wangu.
Nikikukabidhi moyo wangu, neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi, mioyo imeumbwa tamaa, kudanganywa sipendi. Neno nakupenda sana, nimeambiwa na wengi.
Shukrani. Wito wako ni upi sasa katika vyama vya siasa tunapoelekea uchaguzi huo 2025?
Mimi binafsi siafiki tabia ya kuhamama kwa viongozi wa chama cha upinzani, hata wa CCM. Wewe ukiwa CCM unaamini itikadi ya CCM, kugombana kupo, baki pale pale. Wewe kama uko Chadema, kama mchungaji Peter Msigwa anasema kwa mimi nikimpigia Mbowe simu apokei, hilo halina mantiki. Usihame kwa sababu nini ya vitu ambavyo havina mantiki. Unatakiwa kubaki pale pale. Hata CCM yako madhaifu mengi, lakini watu wanabaki, tunabaki kuwa CCM. Sio kwamba CCM wako malaika kutoka mbinguni, CCM wako watu wenye madhaifu yote. Kwa hiyo viongozi wa upinzani wafahamu kwamba wao wanatengeneza zile historia zao za maisha. Kwa hiyo usikuwe mtu wa kuhamahama. Unapokuwa mtu wa kuhamahama inakuwa ileti picha nzuri, sio kwa heshima yako mwenyewe, heshima ya familia yako, kama ni heshima ya ukoo wako, heshima ya kabila lako, heshima hata ya dini yako. Kwa hiyo tunatakiwa tukuwa imara. Migogoro ni sehemu ya maisha ya mwanadamu. Mtu anakaa katika mgogoro, unaotatua, maisha yanaendelea. Tusikimbie vyama vyetu vya siasa. Kama wewe ni CCM, baki CCM. Wewe kama ni Chadema, baki Chadema. Kwa mfano Kashonde, kwa mfano miwili mitatu, viongozi wengi ambao walikuwa viongozi wa Chadema, makatibu wakuu, mfano Dr. Wilbrod Slaa amepotea kwenye ulimwengu wa siasa baada ya kuyumbayumba. Kulikuwa na bwana Dr. Mashinji alikuwa katibu mkuu, kapotea katika ulimwengu wa siasa kwenda CCM. Lakini pia alikuwepo Dr. Walid Kabourou, sisi zamani tulikuwa tunamuita mzee wa suspender. Alipokwenda CCM akawa mwenyekiti wa CCM mkoa wa Kigoma, akapotea. Kwa mimi siafiki swala la viongozi wa vyama vya siasa kuwa mama. Tubaki ulipo, changamoto zitatuliwe, maisha yaendelee. Kashonde, Kashonde, Kashonde.
Nina wasiwasi, nagopa usije nipa penzi la kioo. Nina wasiwasi, ayo yo mama, nina wasiwasi, nina wasiwasi, ukicheka ya kuchekea, hayo mapenzi ya kioo.